I want us to just delve a little bit on the Word of God.
Nataka tuingie kidogo katika neno la Mungu.
And as I wind up, I want to say, some of you got saved when we were doing our chapel classes.
Na nataka kusema hivi ninapomalizia kwamba wengine wenu mliokoka wakati tulikuwa na mafundisho hayo ambayo tunaita chapel class.
Some when we were doing and the teacher was doing the mindset class.
Na wengine waliokoka wakati tulikuwa tunafanya hilo darasa linaitwa mindset class.
We still love you. If you have gotten a place that you want to go, no problem. But if you do feel like wanting to be with us, you are most welcome.
Ya tunakupenda na tunakukaribisha. Kama unahisi kwamba unaweza kuwa pamoja nasi, umekaribishwa. Kama huna kanisa lingine mahali unaelekea.
Thank you. With those few remarks, may the Lord richly bless you.
Asanteni kwa hayo machache. Mungu awabariki sana.
I want us to go deeper a little bit concerning the Word of God,
Nataka tuende kwa kina kuhusu neno la Mungu
and then we'll proceed with the rest of the service.
na kisha tutaendelea na sehemu nyingine ya ibada.
I've come to realize
Nimekuja kugundua
that time is so key.
ya kwamba muda ni wa muhimu sana.
Time is so key.
Muda ni wa muhimu sana.
Just like the testimonies that I got here, the speeches, may the Lord richly bless you. They were real, real good. May the Lord richly bless you.
Na kwa wale walikuwa hapa wakatoa speeches zao, tunawashukuru, Mungu awabariki sana.
I have a few scriptures that I want to mention, Peter.
Niko na maandiko machache ningetaka kuyataja kwa ufupi.
One of them or two of them will come from the book known as Ecclesiastes. Can somebody say that? Can you pronounce that? Something similar to that. Let's go together. Ecclesiastic or Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Thank you. We are proud. We are proud that Reverend Nelson is in the house. Let's give him a
Tunafurahia kwamba Kasisi Nelson ameshafika.
thank you. That's our teacher, and he is the one who has been connecting us with IYF.
Yeye ni mwalimu mkuu ambaye amekuwa pamoja nasi kutuunganisha na shule hii ya weekend.
He must have covered several kilometers,
Ametoka kilomita mingi sana.
several of them.
Ametoka kilomita mingi sana mbali.
All of us, he was on the other hand, I was also on the other hand. I came and went straight to Machakos. I just came from Machakos yesterday night.
Ya yeye pia naye ametoka Machakos jana jioni.
So he has covered so many kilometers.
Kwa hiyo yeye amezunguka kilomita mingi.
Ecclesiastes chapter 3, verse number 1 and 2.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Ecclesiastes chapter 3, verse 1 and 2.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says there is a time for everything and a season for every activity under heaven.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Verse 2 says, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot.
Mstari wa pili unasema, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Let's look at verse 7, verse 6 and 7, the same book, Ecclesiastes chapter 3.
Tuangalie sura ya mstari wa 7 na mstari wa 6 na wa 7 wa kitabu hicho hicho cha Mhubiri sura ya 3.
The Bible says, a time to search and a time to give up, time to keep and a time to throw away.
Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona.
Verse 7 says, a time to tear and a time to mend, a time to be silent and a time to speak.
Wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Another book, Ecclesiastes 9 and verse number 10 to 11.
Somo letu lingine ni hapo hapo kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10.
The Bible says, whatever your hand finds to do, do it with all your might. For in the grave where you are going, there is neither work nor planning nor knowledge nor wisdom.
Mhubiri 9 mstari wa 10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Verse 11 says, I have seen something else under the sun. The race is not to the swift or the battle to the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the land. But time and chance happen to them all.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
I want you to understand that the last phrase of it, but time and chance happen to them all.
Nataka upate kipengele hicho cha mwisho kinachosema lakini wakati na bahati huwapata wote.
Look at verse 12.
Angalia mstari wa 12.
Verse 12,
Mstari wa 12,
the same book, Ecclesiastes.
kitabu hicho hicho.
It says, moreover, no man knows when his hour will come. As fish are caught in a cruel net, nor birds are taken in a snare. So many are trapped by the evil times that fall unexpectedly upon them.
Mstari wa 12, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaswao mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla.
These are key words, eh?
Haya ni maneno ya muhimu sana,
And mainly they are talking about time
na yote yanazungumzia kuhusu muda
and what you can do with your time.
na kile ambacho unaweza kufanya nacho muda wako ama wakati wako.
I do not want to delve deep into it,
Sitaki kuenda kwa kina sana kwa hilo.
but you see, any time that you have, if you have made the right decision, you will do the right thing.
Unaona, wakati uko na muda, wakati wowote ukifanya unaweza ukafanya kitu cha maana na huo muda wako.
The
Unakafanya kitu ambacho ni sahihi. Samahani.
key strategic decision for a person
Mbinu ambayo ni ya muhimu sana kwa mtu kuhusu wakati
is to determine how you are going to use your time in order to maximize your results.
ni kuangalia vile unavyotumia muda wako ili ukaweze kupata matokeo mazuri.
The kings have the same time. The poor has the same time.
Wafalme wako na muda na pia maskini wako na muda hivyo hivyo.
The wealth have also the same time.
Wale walio matajiri pia wako na muda vile vile.
The educated have the same time.
Wale walio wasomi pia wako na muda vile vile.
Men and women have the same time.
Wake na waume wako na muda vile vile.
But the difference is,
Lakini tofauti ni
what do you do with your time?
wewe hufanya nini na muda wako?
What do you do?
Unafanya nao nini?
You can either misuse that time,
Waweza kuutumia vibaya ule muda,
or you may even decide not to use that time.
ama labda waweza kuamua hata usiutumie ule muda.
And because I don't want to take much of our time,
Na kwa sababu sitaki nichukue muda wetu mrefu,
you'll bear with me, allow me to remove this cap. Could you, Peter, give us Ephesians chapter 5, 15 and 16, and we'll be done with the reading of the Bible.
tunaweza kuenda katika Waefeso sura ya 5
15 and 16.
Ya Waefeso 5 mstari wa 15 na 16.
The Bible says, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise.
Waefeso 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima,
Verse 16 says, making the most of every opportunity because the days are evil.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
May the Lord bless the readings that we have read.
Na Bwana bariki maandiko ambayo tumeyasoma.
My dear brothers and sisters, in this third graduation that we are having here,
Wapendwa na wandugu na wadada, katika mkutano huu wa kufuzu ambao tumekusanyika hapa,
I want to touch base on a few things,
nataka kugusa mambo machache,
but our main topic as far as this is concerned,
lakini somo letu kuu kulingana na kile ambacho kinatuhusu sasa
it is entitled The Right Decision to Do the Right Things.
ni kwamba maamuzi mazuri ya kufanya wakati unaofaa.
We have certain challenges
Tuko na changamoto kadhaa
of decision making.
katika maeneo ya kufanya maamuzi.
We have certain challenges in decision making.
Tuko na changamoto inapofika wakati wa kufanya maamuzi.
We have seen people who are very impulsive or reckless
Tumeona watu ambao hawachukulii kitu chochote kuwa na umaana wote
in their decision making.
katika kufanya kwao maamuzi,
And it has caused them a lot of consequences.
na hii imewaletea madhara mengi mabaya.
The challenge of decision making is so key in life.
Hii changamoto ya kufanya maamuzi ni ya muhimu sana katika maisha.
Some wait too long before making a decision.
Wengine huchukua muda mrefu ndipo wafanye uamuzi.
Some assume a lot.
Wengine huchukulia tu ni jambo la kawaida.
They assume too much
Wengine huchukulia tu mambo hivi hivi
when making a decision.
wakati wanapokuwa katika hali ya kufanya maamuzi.
And to some, we lack values.
Na wengine hatuna thamani,
They need not to observe any value.
hatuangalii uthamani wa kitu chochote katika maamuzi yetu,
And as such, they cannot make valid and good decisions.
na kwa sababu hiyo hawawezi wakafanya maamuzi mazuri.
And some are inconsistent.
Na wengine hawana mfululizo ama kufuatilizia,
And they are totally undecided.
na hawawezi, wako katika hali kwamba hawawezi kuamua chochote.
They're just wavering around.
Wao tu wako wanazunguka zunguka pale.
Those are some challenges in making decisions.
Hizo ni mojawapo ya changamoto zinazotukuta katika kufanya maamuzi.
I want to appreciate you that you made a decision of coming here.
Nataka kuwashukuru sana, ulifanya uamuzi wa kuja hapa.
That is a valid decision.
Hiyo ilikuwa ni uamuzi ambao ni wa thamani.
Another thing, not only in challenges of making decisions, but timing in decision making.
Kando na changamoto katika kufanya uamuzi, kuna hili jambo la kuangalia muda ama masaa na wakati.
It is important for you to learn to seek guidance whenever you want to make a valid decision.
Ni ya muhimu sana kutafuta muongozo wakati unapotaka kufanya maamuzi ambayo ni mazuri ya maana.
When you make decision out of the right timing,
Wakati unapofanya maamuzi kwa wakati unaofaa,
that's why we have young girls, 18, 15, thereabout or 20, they are pregnant.
na ndio maana tunajipata kwamba tuko na wasichana miaka 15, 18, 20 pale wako waja wazito.
That does not mean that pregnancy is bad, but the timing was not right.
Hiyo haimaanishi kwamba kuwa mjamzito ni dhambi ama ni makosa, lakini je, wakati inamaanisha haikuwa sawa?
If you can understand that, yes, marriage is not running away. You, at one point in time, you are going to be married.
Ukijua kwa hakika kwamba ndoa haikimbii, haiendi mahali popote, utajua kwamba kuna wakati fulani utafika utaolewa ama utaoa.
Therefore, making the right decision to do the right thing is very key.
Kwa hiyo kufanya uamuzi wa kufanya jambo kwa wakati unaofaa ni jambo la muhimu sana.
So learn to seek guidance.
Kwa jifunze kutafuta mwelekeo.
Number two, timing in decision making.
Jambo la pili, wa kutumia muda katika kufanya maamuzi.
Learn to listen to your heart.
Jifunze kuusikiza moyo wako.
Learn to listen to your heart.
Jifunze kusikiza moyo wako.
Did you know, my dear brothers and sisters,
Je, ulijua ndugu zangu na dada zangu
that it is easier for us to listen to our emotions
kwamba ni rahisi sana sisi kusikiza hisia zetu
than to listen to your heart?
bila kusikiza ama kupita kusikiza mioyo yetu?
Sometimes we are fond of listening to the desires of our emotions.
Wakati mwingine tunapenda sana kusikiza matakwa ya hisia zetu
I would that you give it a second thought
na bado hatuipatii wazo la pili
of wanting to listen to your heart.
ya kuupatii wazo la pili kusikiza moyo wako.
Remember what we did say some times ago, that the way that you think, so are you.
Kumbuka lile ambalo tulizungumzia wakati mwingine uliopita kwamba vile mtu afikiriavyo ndivyo alivyo.
As a man thinketh, so is he.
Kama vile mtu afikiriavyo hivyo ndivyo alivyo.
So learn to listen to your heart.
Kwa jifunze kusikiliza moyo wako.
Learn also to consider certain factors.
Jifunze kufuatilia mambo fulani ya muhimu,
The factors that relate to your values.
mambo ya muhimu yanayopelekana na vitu unavyovidhamini.
It is sad that, my dear brothers and sisters, you'd find yourself walking in this perverse generation and yet you do not have any value.
Ni ya huzuni sana kwamba ndugu zangu, dada zangu, tunajipata tukitembea katika dunia hii ambayo iko na ukengeufu na hatuna kitu chochote cha thamani tunachokizingatia.
We need to have values.
Tunahitaji kuwa na thamani na mahali ya kuwa na uthamani.
We need to have purpose.
Lazima tuwe na kusudi
And we need to have a mission.
na tuwe na kitu ambacho kinachotusukuma.
So timing in decision making is a good factor.
Kwa hiyo muda na kule hali ya kufanya uamuzi ni jambo la maana sana.
Another thing is learn to evaluate. Learn to evaluate.
Na jambo lingine, jifunze kuangalia kwa kina mambo yote.
You may have data collection.
Unaweza kuwa na mambo fulani, vitu fulani ambao umechukua habari zake uko nayo.
You want to know, well, how will it help me?
Unataka kujua hayo mambo ama zile habari umekusanya zitakusaidia vipi,
And how will it impact the other people?
na pia itaweza kusaidia wale wengine kwa njia ipi.
It is key that we need to make wise, godly decisions.
Ni ya muhimu sana kwamba tunataka kufanya maamuzi ambayo ni ya kiungu.
Ecclesiastes has just told us we are going to the grave.
Kitabu cha Mhubiri kimetueleza wazi kwamba tunaelekea makaburini.
All of us, whether you like it or not, you say unabonda raha, raha gani unabonda? Wewe ndio unabondeka. Wewe ubondi raha, raha ndio inakufanya nini? Inakubonda.
Hata kama unahisi kwamba uko na muda mrefu wa kuponda raha, upondi raha, raha ndio inakuponda.
All of us, we are walking headed to the grave.
Sisi sote tunaelekea kwenda makaburini,
And there we shall not work.
na pale hakuna kufanya kazi.
And that's why we tell them, rest in peace.
Na ndio maana huwa tunasema pumzika kwa amani.
You are going to rest there, you are not going to work.
Ukule unaenda kupumzika, uendi kufanya kazi.
You'd rather work now.
Ni heri ufanye kazi sasa.
You are very energetic.
Sasa una nguvu sana.
You are a young man, you can think.
Wewe ni mtu ambao ni mchanga, unaweza kufikiria.
We need not to be swayed around with some nasty things
Hatufai kubebwa na upepo na mambo ambayo hayana maana,
simply because you are responding to your emotions.
kwa sababu tu bado unapelekana na hisia zako.
Now, listen, my dear brothers and sisters.
Sasa sikilizeni ndugu zangu na dada zangu,
For us to move on
ili tukaweze kuendelea mbele
in right decision to do the right things,
katika kufanya uamuzi ulio bora katika wakati unaofaa,
we need to have what we call a passion.
lazima tuwe na kitu ambacho kinaitwa shauku.
A passion.
Tuwe na shauku.
Our people from the other side, when they want to say a passion, they say a person. And when they want to say a person, they say a passion.
I'm going to the shop to buy a soap. Instead of saying that, say, I'm going to the soap to buy a shop. Now, we have our people and we understand them.
Ya tuko na watu wetu tunaelewa.
But I'm saying about passion.
Nazungumzia kuhusu shauku.
What is passion?
Shauku ni nini?
It is a strong feeling,
Ni hisia ambayo ina nguvu,
a strong liking.
ni kitu ambacho ni kitu kile unapenda, kina nguvu ndani yako,
It is an enthusiasm.
ni kitu ambacho kina msisimko.
That is a passion.
Hiyo ndio inaitwa shauku.
You want to do things rightly,
Unataka kufanya vitu kwa njia iliyo sahihi,
you must have a passion.
lazima uwe na shauku.
Now, the word passion,
Neno hili shauku ni neno la Kilatino
it is a Latin word which actually refers to suffering.
ambalo linamaanisha mateso ama kuteseka.
That's why we have the crucifixion of Jesus, that play. How many of us have seen the crucifixion of Jesus? What do we call it?
Umejua ile kuna drama ama kuna mchezo unaoonyesha video, inaonyesha video ya maisha ya Yesu. Huo tunahitaji
The way he was crucified on that rugged cross.
vile alivyosulubishwa katika msalaba ule wa kale,
The way they took the nails and hammered on his hands, both of them.
vile walivyochukua misumari wakapigilia katika mikono yake.
Listen, it is known as Passion of Christ.
Sikiliza, inajulikana kama shauku ya Kristo.
That was the crucifixion.
Huyo ndio ilikuwa kusulubishwa.
Jesus, even though he was healing the sick,
Yesu hata kama alikuwa anaponya wagonjwa,
the lame were walking,
wale walio viwete walitembea,
but the main thing that caused Jesus to come to this planet world
kile ambacho kilifanya Yesu aje katika ulimwengu huu
was to die on that rugged cross.
ilikuwa ni afe katika msalaba ule wa kale.
That was the main thing.
Hiyo ndio ilikuwa ya muhimu sana,
And that's why he came to this world.
na ndio maana alikuja katika ulimwengu huu.
And so he did that out of passion.
Kwa hiyo alifanya hiyo kwa sababu ya kuwa na shauku.
He was passionate about it.
Alikuwa na shaukia jambo hilo zaidi.
Actually, passion actually describes our innermost deep aspect of our soul.
Kwa hiyo neno hili shauku haswa linamaanisha yale mambo ya ndani ya kina ya katika nafsi zetu.
Well, passion will propel you
Shauku iliyo na ushawishi,
to do things that even when people come to put a stumbling block, you will still go through it.
ya kwamba shauku inatutuma kufanya vitu ambavyo hata watu wakituletea mipaka na vizuizi bado tutavifanya tu.
When you are passionate about something,
Wakati uko na shauku kuhusu jambo fulani, utalifanya
you will do it because you are being driven by passion.
kwa sababu unasukumwa na shauku.
Examples of people who had a lot of passion:
Mfano ya watu ambao walikuwa na shauku sana, Ibrahimu
Abraham, he burnt his passion. He burned his passion. He burned
alichoma shauku yake
because of the promises he was given by God.
kwa sababu ya ahadi alizopewa na Mungu.
About Joseph,
Je, kuhusu Yusufu, je,
for 14 years of his life,
miaka 14 ya maisha yake
he went down through a lot of tubes, a lot of things that were not so good, in a hole, in prison cells and many other things.
alipitia mambo mazito, akatupwa kwenye shimo, akatupwa gerezani, mambo magumu mazito.
He was passionate of his dream.
Alikuwa na shauku ya ndoto yake.
Yes, they caught him, but they could not erase the passion that he had.
Ni kweli walimshika, lakini hawangeweza kuondoa shauku aliyokuwa nayo.
About John the Baptist,
Je, kuhusu Yohana Mbatizaji, je,
in the wilderness of Judea,
katika jangwa la Judea,
John was eating wild locusts and honey,
Yohana Mbatizaji alikuwa anakula nzige wa mwituni na asali,
and he had a camel skin as his clothes.
na alikuwa anavaa vazi la ngozi.
You'd see him, you'd think I'm a cheesy.
Kama ungemwona ungefikiria amefyetuka labda, Lakini sikiliza,
But listen, People heard a voice crying from the wilderness.
watu walisikia sauti ikilia nyikani.
So they came out of their places going into the wilderness.
Kwa hiyo walitoka katika makazi yao manyumbani wakaenda huko nyikani alikokuwa.
It was passionate.
Alikuwa na shauku.
And I want to tell us,
Na nataka niwaeleze
my dear brothers and sisters,
ndugu zangu wapendwa na wadada,
Jesus was also passionate about the cross.
Yesu pia alikuwa na shauku kuhusu msalaba.
My Bible tells me that he became obedient even to the death of the cross.
Biblia yangu inaniambia kwamba alitii, akatii mpaka mauti ya msalabani.
You could go and check on Philippians chapter 2 and verse number 8.
Waweza kwenda uangalie wa Filipi 2 mstari wa 8.
How do you know if you have a passion?
Utajuaje kwamba uko na shauku?
A quick one.
Kwa haraka,
When you are prepared to sacrifice much,
wakati uko tayari kutoa kwa wingi, kwa upande, kwa kutoa kidhabihu,
then you know that indeed you have a passion for something.
basi hapo ndipo utakapojua kweli una shauku kuhusu jambo fulani.
Are you willing to sacrifice?
Je, uko tayari kujitolea kidhabihu?
Then you are passionate about it.
Basi uko na shauku kuhusu jambo hilo.
The other thing is when you must find a way to succeed, and failure is not an option for you.
Jambo lingine ni kwamba wakati umejitolea kwamba ufaulu na hauko tayari kuweza kufeli, hauko tayari.
No, no.
Hapana.
You not take any failure.
Hautakubaliana na jambo lolote linaloleta kushindwa.
And you know, a mindset teacher has been teaching us about the person who created the bulbs and what have you. You know this better.
Ya mwalimu wetu wa darasa letu la Mindset amekuwa akitufundisha kuhusu mtu ambaye alitengeneza hizi taa na ambazo zinatupatia mwangaza.
It did not just come out one day and it was well done.
Hakutoka tu siku moja na akamalizana na hiyo kazi.
He tried severally.
Alijaribu mara kadhaa.
What really made him to do that?
Kile ambacho kilimfanya faulu kumaliza kufanya hiyo jambo ni shauku.
Passion. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
My dear brother, sister,
Wandugu wapendwa na wadada,
some have some passion.
uwe na shauku.
When you love doing that work,
Unapopenda kufanya ile kazi, basi uko na shauku kuihusu hiyo kazi.
then you are passionate about it. When you feel very good upon accomplishing, when you feel very good upon completing,
Unaposikia vizuri kwamba umeikamilisha ile kazi,
then you are passionate about it.
basi inamaanisha kwamba uko na shauku kuihusu hiyo kazi.
I want to tell us, I am done, and I want to say this.
Nataka kuambia hivi, nimemaliza na nataka kusema hivi.
Discover your passion.
Gundua, tambua shauku yako.
Could be today. Could be today.
Labda leo
The course that you took,
somo lile ambalo umejifunza hapa,
you are not very passionate about it.
labda huna shauku nayo sana.
On 26th July, we are having another orientation.
Tarehe 26 mwezi wa 7 tutakuwa tunafanya tena mazoezi ya kuingia darasa lingine mpya.
You can come.
Unaweza kuja.
I want you to get something that you are too passionate about.
Nataka upate kitu ambacho kweli uko na shauku nacho.
Our daughter Ruth, where is she?
Mtoto wetu Ruth
When she was pursuing a secretarial work,
alipokuwa anasomea kazi hiyo ya kuwa mwenye mwandishi,
right, secretary. And I looked at her and the way she was doing things, I realized, no, there's something amiss.
nilimwangalia vile anavyosomea somo hili na vile anavyofanya vitu, nikagundua kuna jambo si sawa.
So we sat down with Mama and sat her down.
Tuliketi pamoja naye na mama, tukamkalisha chini,
I asked her, what is it that you are doing?
tukamuuliza ni kitu gani hiki unachofanya?
She said, secretary.
Akasema ni kazi hiyo ya uandishi.
Do you like the job?
Kamuuliza unapenda hiyo kazi?
Well, but not so much.
Akasema anaipenda lakini si sana.
I asked her, what do you want to do?
Nikamuuliza wataka kufanya nini?
And she said, catering.
Na akasema kazi hiyo ya mapishi.
And I'm telling you, she's passionate about it.
Na nataka niwaambie ako na shauku na hiyo kazi.
She's passionate about it.
Yeye ako na shauku kuhusu hiyo kazi.
And sometimes whenever she cooks here with the students,
Na wakati mwingine anapokuwa amepika chakula hapa na wanafunzi,
there are certain shouts. Hey, fanya hivi, sijui nani. Hey, hey. And that's how it is in big hotels. That's what a chief chefs, that's exactly what they are doing.
na wakati mwingine anapofunza utasikia akikwambia fanya hivi, fanya vile kwa sauti ya juu. Hivyo ndivyo inafanyika katika mikahawa ile mikubwa kule mjini.
But she's doing it passionately.
Anaifanya kwa shauku.
She's not only teaching here.
Hafundishi tu hapa peke yake,
She's teaching in other schools also.
anafundisha shule zingine tofauti tofauti.
Be passionate. Tell your neighbor, neighbor, be passionate.
Ambia jirani yako uwe mtu wa shauku.
And to all of you, we want to appreciate you, honestly.
Na kila mmoja wenu tunapenda kuwashukuru.
But I want to say that in catering,
Lakini nataka kusema pale katika darasa la mapishi
I don't know, this time we ate twice, I don't know, three times, Mwalimu. We ate here. They prepared food. It was scrumptious.
walipika chakula ambacho kilikuwa kitamu, kina ladha nzuri.
And there's a time that some of our visitors came from Korea, and they made a buffet kind of an arrangement here, and they were happy. The visitors were extremely happy.
Na kuna wakati tumekuwa na wageni kutoka Korea wakaja hapa, na basi watu hawa wa kupika wakatengeneza chakula kizuri na kikawa cha kupendeza.
But I also want to appreciate the guys that are doing hair, the guys that are doing computer. That does not mean that I belittle. I do accept and appreciate you so, so much.
Na pia tunawatambua na tunawashukuru nyinyi wote ambao mmesoma katika madarasa tofauti tofauti.
It's only that whenever they are doing the exams, we are being called to eat.
Ni wakati kwamba wanapokuwa wanafanya mtihani wao wale wa kupika, huo tunaitwa.
What do you do when you are doing your exams? Well, why don't you call us?
Huo mnafanya nini?
Yeah.
Huo mnafanya nini wakati mnafanya mitihani yenu?
Yeah.
Mbona mtuiti?
What don't you call us?
Kwa nini huwa mtuiti?
We want to come, and so that we may be together with you.
Tunataka kuja ili tuwe pamoja nanyi.
We do not have long hairs, but you can make our hairs.
Hatuna nywele refu, lakini mnaweza kuturembesha nywele zetu.
And therefore, we really want to appreciate you.
Kwa hiyo basi tunataka kuwashukuru sana.
Thank you. Thank you so, so much.
Asanteni sana.
The right decision to do the right thing.
Uamuzi mzuri wa kufanya kitu kilicho sahihi
And be passionate on what you want to do.
na kuwa na shauku kuhusu kile unachokifanya.
In this church,
Na katika kanisa hili
the Lord has blessed us in different ways.
Mungu ametubariki katika njia mbalimbali, na tunamshukuru Mungu ya kwamba vijana wetu
And we thank God that our young men, they have shown a lot of ethics and in their mannerism of working and serving.
ya kwamba wameonyesha tabia yao njema na katika mwenendo wao.
We have some in America, some in different places.
Tuko wengine wako nchi ya Marekani na wengine katika mataifa tofauti tofauti.
You never know what you are going to become.
Haujui kile ambacho unaweza kutokea kuwa.
Be passionate about it.
Uwe na shauku kuhusu kile ufanyacho.
Be passionate about it.
Uwe na shauku kwa kile unachokifanya.
Do the right decision. Have the right decision to do the right thing.
Uwe na maamuzi yaliyo sahihi kufanya kwa wakati ulio sahihi.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
Father, we want to thank you.
Baba, tunataka kukushukuru.
It is your word that we have heard this day.
Ni neno lako tumelisikia leo.
And we want to give you all the glory and honor
Nataka kukupatia utukufu wote na heshima zote kwa sababu ya kutuhifadhi.
for your sustainability. You have sustained both us and our learners.
Umetuhifadhi sisi pamoja na wanafunzi, na tunataka kukushukuru.
And we want to thank you. Thank you that today they have come to their climax of their studies.
Asante kwamba wamekuja katika tamati ya masomo yao.
Lord, lead them, guide them, protect them.
Bwana, walinde, tembea pamoja nao na uwahifadhi.
Bless them, O Father.
Wabariki ewe Baba.
Their blessings will be our joy.
Baraka zao itakuwa furaha yetu.
We will continue remembering them in prayers
Tutaendelea kuwakumbuka katika maombi
that, Lord, you may bless them.
ya kwamba Mungu utawabariki.
We thank you.
Tunakushukuru.
It is in Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.